Kwanza tumefahamu kwamba kumbe kufurahika kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo la ibada, ibada iliyoamrishwa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada na imeamrishwa sisi tuifanye. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi tuswali, tusimamishe swala, wa aqimu sala. Ametuamrisha sisi tutoe zaka, wa atu zaka. Ametuamrisha sisi tutimize na tutekeleze ibada ya haji na umra, wa atimmu alhajja wal umrata lillah. Tumeamrishwa sisi kufunga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mwalimu aliyetufundisha sisi namna gani tuswali, na namna gani tutoe zaka, na namna gani tufunge, na namna gani sisi tuhiji, na namna gani tufanye umra, na mingineyo katika mambo ya ibadat. Nabiuni biilmi in kuntum sadiqin, hebu nielezeni kwa ilmu kama mkiwa nyinyi ni wa kweli. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza vipi sisi katika kuielekea ibada hii? Je, ndio hivi mnavyofanya nyinyi? Ndio maana iliyokusudiwa katika maneno ya Allah tabaraka wa taala? Ndiyo tatbiki aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, hivi mfanyavyo nyinyi? Sasa ibada sisi tunavyofahamu ziko aina mbili. Wanawachuoni ahlul ilmi wanatueleza kwamba hizi ibada zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Ibada imma itakuwa ni ibadatun mahdha au ibadatun ghairu mahdha. Ibada safi yenye kutakaswa, haina kitu kingine, haileti sura yake bimujarradi wuqu'i suratiha, kwa mujarradi wa kutokea ile sura yake tukiambiwa hii ni ibada. Kama vile as-sujud, kusujudu, sala bikamiliha, as-siyam, adh-dhikru, dhikrullah ta'ala, as-salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ni ibada mahdha, na ibada zote mahdha. Ahlul ilmi wamekata kauli kwamba al-aslu fil ibadat al-man'u illa bin-nass, asili katika ibada zote ni kukatazwa, ni kuzuiwa ila kwa nas. Usifanye wewe ibada yoyote ila una muongozo na kuongoza namna ya kuifanya ibada hiyo. Kwa hiyo lazima ufuate utaratibu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisisitiza, aliswali juu ya mimbar akiwaambia watu sallu kama raaitumuni usalli. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya ngamia wake siku ya haji, anawaambia masahaba khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wazi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu au ma laysa fihi fahuwa raddun. Katika riwaya nyingine ambayo ametafarrad na Imam Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kutenda amali yoyote ambayo haiko katika amri yetu, katika utaratibu wetu, basi hiyo ni yenye kurudishwa. Raddun kwa maana ya mardud, ay batilun ghairu maqbul, ni batil isiyokubalika. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah